Sikutegemea kama siku moja tutakuta miti mizuri katika shamba hili. Mmefanya kazi kubwa sana, hongereni sana. Na mimi nafikiri kwa kazi kubwa iliyofanywa na Wizara ya Maliasili na Utalii, lakini kwa kazi kubwa iliyofanywa na kamishna anayehusika na hifadhi ya misitu, lakini kwa kumbukumbu kubwa ya vijana hawa maaskari ambao wameendelea kulinda rasilimali hii kuanzia leo. Ifike mahali watu wanapofanya kazi nzuri wakumbukwe kwa kazi zao. Tunapenda mashamba na vitu mbalimbali kuitwa majina ya wanasiasa. Kwa hiyo mamlaka hayo ninayo kwamba shamba hili badala ya kuitwa shamba la miti Chato, sasa litaitwa shamba la miti Silayo, ili Watanzania, wijukuu wako na watu wengine wakumbuke, mtu ukifanya kazi vizuri utakumbukwa kwa kazi nzuri uliyoifanya. Ndugu Silayo, umeweka alama katika uhifadhi wa miti, na hili shamba na pori hili la hekta 69,000 linastahili kuitwa jina lako. Na mimi nafikiri hutakataa kwa mamlaka nilionayo sasa, hili shamba litaitwa jina lako ndugu Silayo. Silayo oye! Huyu mtu anastahili. Nasema uongo ndugu zangu? Nani alitegemea patakuwa na miti hapa imejaa? Yeye pamoja na anaowaongoza vijana wake wameshiriki kikamilifu kutengeneza mradi huu ambao utaingizia pesa nyingi wa Tanzania, mradi ambao utatoa ajira nyingi kwa Watanzania, na nina uhakika wananchi wanaozunguka eneo hili sasa wameshaanza kuona faida. Ndugu zangu, swala la kuwa na misitu, kama mnafahamu, miaka michache iliyopita shamba hili lilikuwa limevamiwa na ambapo shughuli nyingi za kibinadamu ikiwemo makazi, kilimo, ufugaji na uchomaji mkaa zilikuwa zikifanyika. Misitu mwezi Novemba 2017 kuanza upandaji wa miti, na nimeelezwa hapa kwamba miti na misitu ni uhai, na ni uhai kwa sababu miti na misitu ina faida nyingi kwa maisha ya viumbe hai. Miti na misitu pia inasaidia kuondoa hewa chafu, yani carbon dioxide kwa lugha ya Kisukuma, kuwezesha upepo na mvua za uhakika, na ni muhimu kwa utunzaji wa vyanzo vya maji kama tulivyoelezwa hapa. Ambayo inapeleka maji Ziwa Victoria kutengeneza dawa. Asilimia kubwa ya dawa duniani zinatengenezwa kutokana na miti. Zaidi ya hapo, miti na maeneo ya misitu yanatumika kama makazi ya viumbe hai, hususan wanyama na wadudu. Mathalani, kwa mujibu wa shirika la kimataifa la hifadhi ya mazingira asilia, International Union for Conservation of Nature, IUCN, Tanzania ina misitu yenye bioanuwai Ambao wako hatarini kutoweka. Kati ya maeneo 25 duniani, 6 yapo wake kwenye uhai wa viumbe hai. Miti na misitu ina faida. Kwa 2019-20 sekta ya misitu na nyuki ilichangia asilimia 3.5 ya pato la taifa kwenye nchi yetu, asilimia 5.9 ya fedha za kigeni, na pia iliingiza serikalini kwetu mapato ya takriban shilingi bilioni 130. Zaidi ya hapo, sekta ya misitu imeajiri Watanzania wapatao milioni 1 na pia ina mchango mkubwa katika ukuaji wa sekta nyingine za kiuchumi na uzalishaji ikiwemo utalii, kilimo, ufugaji, nishati na kadhalika. Kwa mfano, nchi yetu inasifika zaidi duniani kwa utalii wa wanyama ambao uhai wao unategemea misitu. Hii yote inadhihirisha kuwa misitu ni uhai, lakini pia ni utajiri. Waheshimiwa viongozi, ni kwa kuzingatia hayo yote, nchi yetu imekuwa ikitoa kipaumbele kikubwa sana katika masuala ya utunzaji wa misitu na uhifadhi wa mazingira kwa ujumla. Kama mnavyofahamu, asilimia 55 ya eneo la nchi yetu sawa na hekta milioni 48.1 limefunikwa na uoto wa misitu. Aidha, nchi yetu imetenga takriban asilimia 36 ya eneo lake kwa ajili ya shughuli za uhifadhi ambayo inajumuisha misitu ya hifadhi 463, hifadhi za taifa 22, mapori ya akiba 23 na mapori tengefu 14. Kwa hiyo nina imani kuanzishwa kwa msitu huu utasaidia sana katika kuleta maendeleo ya kiuchumi ya taifa letu. Kama nilivyosema, kilimo cha miti na utunzaji kwa misimu una faida nyingi na za kiuchumi. Wananchi wengi wameweza kuinua maisha yao na kutajirika kupitia kilimo cha miti, na hii inadhihirishwa zaidi ukienda kwenye maeneo ambako kilimo cha miti kimeshamiri, mathalani ukanda wa mkoa wa Iringa na Njombe. Maisha ya wananchi wengi yamebadilika kupitia kilimo cha miti, ambapo wananchi wengi wamepata ajira. Na kwa bahati nzuri, ajira zitokanazo na miti hazihitaji mtu awe na elimu au awe na digrii. Kupanda miti hakuhitaji digrii. Ukiupanda au kukata mti au kupasua mbao au kutengeneza mkaa huhitaji utaalamu wa juu. Kwa hiyo kuwa na miti ni kutengeneza ajira. Hivyo basi, napenda kutumia fursa hii kutoa wito kwa wananchi wa maeneo haya kutoa ushirikiano kwa wakala wa huduma za misitu ili kuhakikisha hekta zote 69,000 zinapandwa miti. Aidha, nawasihi muanze kujiandaa na fursa za kiuchumi zitakazoletwa na uanzishwaji wa shamba hili, ikiwa ni pamoja na kujenga au kuhakikisha ujenzi wa viwanda kwenye maeneo ambayo mashamba ya miti yameanzishwa. Tusisubiri mpaka wakati uvunaji ufike ndipo muanze kuhangaika kutafuta mahali pa kupeleka magogo. Na ni lazima tuachane na utaratibu wa sasa wa kuuza nje magogo. Na bahati nzuri kwenye magogo kule nako tunalaliwa sana. Na hili kamishna, pamoja na kukupongeza kwa kupanda miti, hili swala la kusafirisha magogo uweke nguvu za kutosha. Najua kusafirisha magogo nje sio tu inatukosesha nchi yetu mapato, bali pia tunawakosesha wananchi wetu fursa za ajira. Unaposafirisha magogo nje, umeshasafirisha pia ajira nje. Ni vyema basi tujipange kikamilifu katika siku za usoni kuhakikisha hizi mali ikiwemo misitu yetu inatumika hapa hapa kwa kutengeneza vifaa vinavyotokana na misitu ili nchi iweze kupata fedha nyingi zaidi.
Na kuhusu hilo, natoa wito pia kwa wizara na wakala wa huduma za misitu pamoja na wadau wengine ikiwemo VETA kuhakikisha inawajengea uwezo vijana wetu wanaojihusisha na shughuli za kutengeneza bidhaa za miti wakiwemo mafundi seremala. Hakikisheni mnawapatia ujuzi na mitaji ili kuwawezesha kufanya shughuli zao kwa ubora zaidi. Mkiwawezesha vijana wetu, hatutakuwa tunaagiza thamani kutoka nje kama ilivyo sasa, na badala yake thamani zote zitatengenezwa hapa na hatutatumia fedha za kigeni kuagiza bidhaa hizo. Napenda pia kutumia fursa hii kutoa wito kwa wizara pamoja na wakala wa huduma za misitu na mamlaka nyingine ikiwemo halmashauri kuwatengenezea mazingira mazuri wafanyabiashara wadogo wadogo wanaojihusisha na biashara ya miti na mbao. Kumekuwa na tabia kwa baadhi ya halmashauri zetu kuwasumbua wafanyabiashara hao wadogo kwa kuwatoza kodi na tozo kubwa, kuwakamata mara kwa mara, huku wafanyabiashara wakubwa wakiwa wanawaachia kutorosha magogo kwenye makonteina bila kutozwa kodi ama kubugudhiwa. Hili pia ninaamini likisimamiwa vizuri, Watanzania wote watafaidika na misitu hii.